Wewe ni mwema, umenipa uzima na kunipenda.
Imetimia siku ya Majaliwa kuyasema yanayokuja kutokea nchi ya Tanzania na waliomo ndani yake. Ifuatayo ni taarifa habari kutoka Jaliwa TV. Msomaji ni mimi Majaliwa Isaka Jafet Kidedea, na kwanza ni mtasari wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu atakiwa kufanya yafuatayo ili kuinusuru nchi yake. Mungu aandaa sherehe kwa watakaoshinda kwa hili linalokuja kutokea nchi ya Tanzania. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lapaswa kuweka mipango mikakati kwa ajili ya kukabiliana na janga linalokaribia kutokea nchini Tanzania. Watu wa Tanzania wapaswa kumrudia Mungu ili tuone kwamba Mungu anaweza kutusamehe Tanzania na watu waliomo ndani yake. Wainjilisti, mashehe, maustazi wapaswa kuambia watu wote wamrudie Mungu, maana kinachokuja ni zaidi ya Sodoma na Gomora. Habari kamili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu atakiwa kufanya yafuatayo ili kuinusuru nchi yake. Hiyo imejiri baada nilipokuwa nikiongea na Roho Mtakatifu huku akinipa maelekezo ya mambo ambayo anatakiwa kuyafanya, huku ikibidi nizungumze na Tanzania nzima, maana nisipozungumza itakuwa ni tatizo. Roho Mtakatifu aliponielekeza ameniambia kuwa awaambie watu wote mashoga na awaambie watu wanaofanya dhambi ya usagaji, watu wote ambao wanafanya uzinzi, watu ambao wanatumiana kinyume na ndoa, kwamba dunia inakuja kupepesuka na inaanzia Tanzania, maana taanzia kuichoma Tanzania na nchi nyingine ndio zitafuata. Mungu aandaa sherehe kwa watakaoshinda kwa hili linalokaribia kutokea kwenye nchi. Hiyo imejiri baada ya tukio hili nilipokuwa nikizungumza na Mungu, maana aliandaa mbingu huko viti vya watu ambao watakuwa wameshinda huku duniani nchini Tanzania. Watu walipokuwa wakizungumza na huyo Mungu mwenyewe amezungumza kuwa jambo hili ni kubwa na wala huwezi kulijua, ni lazima uwe ndani ya Roho Mtakatifu. Mungu mwenyewe amethibitisha kwangu kupitia Roho Mtakatifu, akaniambia kuwa watakaoshinda ndo watakaokaa katika hivyo viti, maana ambao hawatoshinda hawawezi kukaa katika hicho kiti, maana kinahitaji watu ambao wameukana mwili na kumtumikia yeye peke yake. Bungeni. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lapaswa kuweka mipango mikakati kwa ajili ya kukabiliana na janga linalokaribia kuitokea Tanzania. Hiyo imejiri baada nilipokuwa nikizungumza na Mungu mwenyewe akinipatia maelekezo namna ambavyo wanapaswa kuambia Watanzania na nchi jirani kwamba wanapaswa kuweka mipango mikakati kwa ajili ya kukabiliana na hili tukio linalokuja. Mipango mikakati hiyo Mungu ameniambia kuwa ni mipango ya kuandaa namna ambavyo watu wanaweza wakamtumikia Mungu kwa hali na mali, na kumtumikia Mungu ndio kutakakofanya Mungu atusamehe kwa sababu jambo hili ni kubwa. Roho Mtakatifu amenithibitishia kuwa jambo hili lisipoandaliwa litakuwa ni gumu zaidi, maana hakuna atakayepata mtu wa kumzika mwingine. Kila mtu atakuwa akiozea juu ya nchi, watu watakufa kama nzi wa nchini. Unaendelea kuisikiliza taarifa habari kutoka Jaliwa TV. Zifuatazo ni habari za kimataifa. Watu wa Tanzania wapaswa kumrudia Mungu ili tuone kwamba Mungu anaweza kuisamehe Tanzania na watu waliomo ndani yake. Hiyo imejiri baada nilipokuwa nikizungumza na watu mbalimbali wakinitajia dhambi wanazozifanya, huku usagaji na ushoga ukiwa umezidi kwenye nchi ya Tanzania. Nataka niwaambie kuwa kwa watu wote ambao wanafanya hili jambo hili linalokuja kutokea kwa miaka miwili mmoja ambayo iko mbele itakuwa ni balaa na wala hakuna ambaye atafahamu. Nataka niwadhibitishie kuwa kwamba hiki kinachowafanya mfanye hiki ni mwili, lakini kilichomo ndani yake ndio kitakachopata makazi milele. Kwa inabidi mkiandalia makao, maana huu ni mwili wa kuharibika.
Mawakili wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, waimbaji, mashehe, maustaz. Hiyo imejiri baada nilipokuwa nikizungumza na Roho Mtakatifu akiniambia kuwa inapaswa watumishi wake waendelee kusema ukweli, maana wasiposema ukweli watabeba dhambi zao. Roho Mtakatifu ameniambia jambo hili ili ya kwamba nikalifikisha kwa Watanzania, watumishi, waimbaji, maustazi na maustazati, ili ya kwamba wakaweze kulizungumza hili jambo, maana ni zuri zaidi. Nilipokuwa nikizungumza na Roho Mtakatifu ameniambia kuwa mashehe na maustazi wanapaswa kuyazungumza misikitini, maana wasipozungumza watabeba dhamira ya dhambi zao. Nataka niwaambie kuwa Watanzania mnapaswa kufanya hivi, kwa sababu msipofanya tunaweza tukamkaribisha Mungu kulitenda lile ambalo alikuwa amepanga kulitenda. Na kabla ya kumaliza taarifa ya habari, na huu tena ndo mkutasari wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atakiwa kufanya afuatayo ili kuinusuru nchi yake. Mungu aandaa sherehe kwa watakaoshinda kwa hili linalokaribia kuitokea nchi ya Tanzania. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lapaswa kuweka mipango mikakati kwa ajili ya kukabiliana na janga linalokaribia kuitokea nchi ya Tanzania. Watu wa Tanzania wapaswa kumrudia Mungu ili tuone kwamba Mungu anaweza kuisamehe Tanzania na watu waliomo ndani yake. Wachungaji, waimbaji, wainjilisti, mashehe, maustazi wapaswa kuambia watu wote wamrudie Mungu, maana kinachokuja ni zaidi ya Sodoma na Gomora. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari. Kwa taarifa nyingine zaidi tukutane siku nyingine.